Sasa anateremka, anateremka, anashikilia, anateremka, anashikilia, anafika chini. Watu wakaanza kunung'unika, Yesu, kwa nini unaongea na huyu mtu mwovu? Yesu, kwa nini unaongea na huyu mwenye dhambi? Sikilizeni, sikilizeni watu wa Dodoma, watu mnaonisikiliza kwenye redio, kwenye runinga na kwenye mambo mengineyo. Zakayo alipokuwa mtini alikuwa mwizi, chizi, mkora, mkorofi, kila kitu, alichukiwa. Lakini wakati alipomwambia shuka chini, Zakayo alikuwa mpya. Sasa tatizo ni kwamba mara zingine hata kanisani unakuta tuna mafarisayo. Unajua mafarisayo yanavyotembea? Yanatembea taratibu taratibu, hata yakikusanya sadaka ni taratibu tu, hata yakila yanatafuna kitakatifu. Hata yakifanya kazi yanafanya kitakatifu. Hata kwenye mabaraza yanaongea kitakatifu. Anasema wewe huyu ni Yesu, huna aibu. Wewe unashughulika na mtu huyu mkorofi, mwizi, chizi hili. Yaani saa zingine sisi wanadamu hatusahau, hatusamehi mtu alivyokuwa zamani. Zakayo, Yesu amemuita akawa mtu mpya. Anateremka, watu wanashangaa, wanazungumza, wananungunika, wanapiga kelele, wanasema huyu Yesu huyu, bwana Yesu wanamchukia kwa sababu anafanya mambo mazuri, na huyu sasa naye wanamchukia ni mbaya, sasa hata uelewi. Basi Zakayo anateremka, akateremka. Lakini Yesu pia, mimi napenda Biblia sana. Yesu, basi niachie hapo. Yesu namuona anamshika mkono Zakayo, wanatembea, kwa sababu Yesu anasema shuka chini twende kwako, kwa sababu leo kuna wokovu umekuja ndani ya nyumba yako. Zakayo sasa alipofika chini, anatembea haraka, anatembea haraka, anafika, wanaenda na Yesu, wanaenda ndani ya nyumba. Mimi ninaona kama wanafunzi 12 ndio walioingia ndani ya nyumba, wakamfuata Zakayo, wakaketi kwenye meza. Yesu akaanza kuongea. Anaongea mambo ambayo yatamleta Zakayo karibu na karibu na karibu na msalaba wake Yesu Kristo. Akaongea, ni kama alikuwa anatoa fundisho la Biblia. Akaongea, akaongea, mara Zakayo akasimama. Akasema, mchungaji, mchungaji Yesu, mheshimiwa, jamani, nyamazeni, ni la kusema. Nimeguswa na nguvu iokoayo. Zakayo anasema nimesikia uzoefu wa nguvu ya Mungu ndani yangu. Akasema, Bwana Yesu, mimi tatoa nusu ya mali yangu yote. Alijua kwamba alikuwa ameiba sana huyu. Wewe utasema nusu sijui ilikuwa ni bilioni ngapi? Unajua hao watu wa YRA, Jericho Revenue Authority, inabeba hela, ikibeba inabeba. Akasema tawapa nusu. Hicho ni kama hakikutosha, Akasema, na kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu kimoja nitamrudishia mara nne. Yuda anaangalia anashangaa kabisa. Anasema huyu kumbe ana hela. Kumbe Yesu tunahangaika hapa, kumbe hili jitu lina hela eh? Thomas anasema siamini. Huyu anasema huyu hana hela, huyu ni tumbo tu huyu. Mathayo anasema ana hela huyu. Basi akasema mimi nawapa. Sikiliza watu wa Dodoma, leo Yesu amekuja kwako, anakuangalia katika mkutano huu. Hata wewe unayeangalia runinga, unaangalia ile screen, Yesu anakuangalia. Leo hii mtakapotoka hapa, wengine mtapanda magari yenu, wengine mtatembea, wengine mtapanda Uber, wengine mtapanda gari yoyote, boda boda, magari yoyote yale mlionayo kwenye jiji kuu hili la Dodoma. Utaenda nyumbani kwako jioni hii ukijua kwamba Yesu leo amekuja kwako. Anaweza asiwe kwenye boda boda, anaweza asiwe kwenye taksi, anaweza asiwe kwenye gari lako, lakini utaenda na amani ndani ya moyo wako, kwa sababu Yesu amekuona. Macho yako na macho yake vimeshikamana, na uzoefu wa nguvu ya Mungu umeingia leo kwako. Sikiliza watu wa Dodoma, leo Yesu anasema shuka kutoka mkuyuni. Wengine mko mkuyuni pale ambapo mna uongo, mna sengenya, umbea, mna chuki, mna wivu, mna yaani kila kitu. Kila kitu, siwezi kusema vyote, kila kitu. Wengine hamna raha, wengine hata hamna nyumba ya kukaa, mnabadilisha nyumba kila siku, kila siku na watu wengine mbalimbali. Hauna raha, unakuja kanisani huna raha. Leo nina habari njema. Yesu anasema, dada yangu, ndugu yangu, telemka.